Dada yetu Roselina ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa nusura waingie katika dhehebu lile, ama sijui kama uliingia, lakini nataka tupate hisia na historia yako. Kwanza ulipata kujua lini kuhusiana na kanisa lile, na pili jamaa zako ambao bado wakeli kule, je, mna mawasiliano nayo? Tuanzie katika historia ya kuweza kufahamu dhehebu hili la Good News International.
Asante. Majina naitwa Roselina Asena. Mimi ni mkaazi wa Mukuru kwa Reuben na mimi ni community paralegal. And kwanza hisia ni kwamba my heart goes for the children. Children were forced to engage in something they were not aware of. My heart goes for them. It's very unfortunate. Now, kuhusu dhehebu la Pastor Mackenzie, niliweza kulijua back in 2017, na nilijua, sikuwa nimejua huyu pastor anaitwa Mackenzie, but I just heard the wife of my brother akisema my brother ameacha pombe sababu alikuwa anasumbua kila wakati pombe, akipata pesa kidogo amepotelea kwa pombe. So her prayer and any family's prayer would be si uache pombe ama upunguze. So aliposema my brother ameacha pombe sababu ameingia kwa kanisa, we were like, that's good. Sasa muone vile mtajipanga kimaisha, muendelee kulea watoto. Then polepole akakuja akasema, my brother akafika mahali 2019 akasema watoto hawawezi enda shule. There is a child alikuwa amezaa mtoto namba 3, kwamba the wife alikuwa mjamzito na hakuwahi enda clinic kwa sababu dhehebu ilikataa.
Nikuzuie kidogo hapo unaposema kwamba alibadili mienendo na kuacha pombe, alikuwa ashaelekea Malindi ama
Alikuwa already ako pande ya Mombasa, lakini mahali alikuwa anaishi ndio siwezi shikanisha vizuri, but hakuwa ameenda Malindi. Malindi ni mahali walikuja tu kuenda maybe in 2019 kuelekea 2020. Sasa huyu mtoto wa pili alipokosa kupelekwa, mama yake alipokosa kupelekwa clinic, I had to intervene. Nauliza kwa nini huwezi enda clinic? Nikajaribu kuelezea manufaa ya kwenda clinic na anajua. Yani funny enough, these are things they know. Tumegrow nazo. My brother ananifata kwa mgongo. Tumegrow tukienda hospitali. Tulikuwa tunaenda Rianaginga kule Vihiga constituency. My mom would take us to hospital. How comes you just wake up one day, hata kama kanisa imekutoa kwa vitu moja, mbili, tatu, it is you who decided hutaenda kwa hizo na uliona hasara zake. Lakini tena hii njia yenye umechukua si mzuri, but tungekosana na my brother kabisa.
mkawa msemezani?
He became a different person. I did not know my brother. I did not recognize him. Slowly by slowly, akaanza kurecruit now my sister. My sister tena akaanza kuhubiri. Yaani mnaweza kaa mahali anachukua simu anasema nyamazeni, nyamazeni kwanza nataka nihubiri. Unapata kwamba anahubiri, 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 but you look at it and you are like, so long as it doesn't touch me, unaweka kando. These are grown ups.
Na katika mahubiri yalikuwa ni mafundisho ambayo nyinyi mmezoea ama mlikuwa mnaona ni mafundisho
Ni mafundisho yalikuwa yanashangaza cause every time anasema the end of the world is here. Yesu amefika. Huenda tusivuke hata mwaka ujao. Every other time there was that ka period kwenye hatutavuka. So tulikuwa na shida, the family had a problem. Watoto wa my sister ikafika mahali hata yeye amefika mahali anataka kukataa wasiende shule. Kwanza 2020 wakati the president alitangaza COVID imestep in Kenya, that's when they recruited many people by now stamping, by telling every other person, listen, have you seen? Si mmeona shule zimefungwa?
na ndio mwisho wa dunia?
Sasa mwisho, sasa huu ndio mwanzo, na hiyo ndio saini kubwa kwamba mwisho wa dunia umefika. Let me tell you, families have had issues with our members. Unajaribu kuongelesha mtu, unamrudisha kwa njia ile inafaa, unaona madhara yale yanakuja. There is the third child mwenye hakuwahi bado hata yeye hakupelekwa clinic. Huyo mtoto alikuwa anashinda.
Unaangalia unaona this could be whooping cough. And because hajai pata all immunizations, then where do we start? At some point, I wanted to go to Malindi. But nikakuja nikasikia kule ukikanyaga, if you don't die, utatoka huko ukiwa mlemavu na hakuna mahali utawapeleka. Huyo pastor ameshika ground ya security kama kila kitu ni chake. So tukaogopa tukawacha. But it has not been an easy journey.
Mpaka kufikia sasa ambapo tumeanza kuona hivi visa, nafikiri wiki majuma mawili yaliyopita, je, mlikuwa mara ya mwisho kuwasiliana nao ilikuwa lini? Na je, unaweza kutupa hakikisho kwamba wakili hai ama kuna baadhi yao ambao mmepata habari wameaga dunia
So as we speak, me, I had to see my brother on the screen. And I'm like, oh, so he has been arrested. And I took the snapshots and sent to my family. And I told them, listen, now here is my brother. He has been arrested. He is one of the members. I don't know, has he been arrested as maybe an accomplice, or has he been arrested as a person who was trying to commit suicide? So the question was, where is his wife? We did not know. Then I also came to see the wife being arrested.
kwenye runinga?
And I also sent, just with luck, I just find myself seeing, here is the wife. And I tried to ask even the relatives from the other side of the wife, is this her? And they said, yes, she's the one. And so I said, now, where are the children? As we speak right now, the family now has sent me to go to Malindi to go find out where are his 5 children. We do not know where the 5 children are.
Kwa kifupi tu, wewe uliepuka vipi mtego wa kuingia katika dini ile?
Ni ngumu, singeweza because zile vitu nilikuwa
Kuna wakati uliwahi kuwasiliana pengine moja kwa moja na kasisi mwenyewe
mawasiliano ilikuwa kati ya ndugu yangu na dada yangu. Mpaka
kujaribu kukushawishi?
unapata wanajaribu kuleta watu kwa nyumba wanihubirie, nijaribu kuingia. But me, I was always against because hawa ni watoto wamekuja nyuma yangu. How do they honestly? Ilikuwa ni ngumu.